Kabisa. Wakati unaendelea kumsikiliza JONIJOO pamoja na B Dozen hapa tukizungumzia kuhusiana na Empire leo, nikufahamishe tu ya kwamba pia Geo Real Estate watakuwezesha kupata nyumba ambayo ipo kule maeneo ya Kunduchi, ina kila kitu ambacho unachokihitaji, nyumba ya kisasa, ina title deed, kwa hiyo kusumbuana sumbuana kwa madalali hakuko tena. Piga namba hizi hapa 0622474799 au tuma barua pepe info@georealestate.com. Kuna swali uliza B Dozen akikwambia tayari kuna mambo mazuri na JONIJOO.
Yeah.
Sasa muda mrefu. Hata unajua shughuli zetu sisi zinataka kemikali.
Yes. Ndio.
Balance.
Balance kidogo.
Hamna kama hamna chemical balance shughuli haiendi.
Ndio. Kwa hiyo wamekaa
Toa maelezo kama mtaalamu wa hizi kazi hivi mama.
Naiona kwa sababu kwanza wote ni wajanja, wote wanajua, kila mmoja kwa staili yake na kwa namna yake.
Ndio.
Mimi kila mmoja nikikutana naye huwa namwambia, ukimtazama JONIJOO namna alivyokuwa anafanya Homa, ukiangalia anavyofanya gerezani, ukamtazama B Dozen pamoja na experience kubwa alionayo na ufalme wake anaoumiliki. Mimi naona kuna matatizo makubwa sana wajiandae nao wote wanaofanya vipindi vya entertainment.
legende.
Tatizo lipo tena kubwa.
Yeah.
Katika muda ule utaumia sana.
Yaani limewasibu, mambo yamewakumba. Na si tu wafanya burudani, wote walioshika ule muda kuanzia saa 1 hadi saa 3.
Ndio baby mama.
Anguko lao limewadia.
Nimetimia.
Yaani jana umekosea sana.
Agusa.
Akamaliza akatiririka pale, akaja mzee wetu huyu kidogo kama atake anashika ndevu na nini. Mambo yatakwenda vizuri.
Yeah.
Sio mambo yatakwenda vizuri, mambo yashakwenda vizuri.
Mimi nakwambia. Mimi nakiona. Alafu unaona wanavyowaka. Wewe umeona watangazaji gani wanawaka namna hiyo?
Hilo ningeshangaa
Taa zimewaka.
Wanawaka. Yaani wanawaka kiasi kwamba mimi nilikuwa nateta na Radio Spa, unaambia Spa. Sasa ndo kupiga kama ulikuwa uko Dubai hivi. Jioni wakujua wewe nani? Umeona wanavyokaa?
asije akatuangusha spa.
Spa kaniambia hamna, anapopiga asubuhi sio kama jioni, jioni utaniona nitakuwa tofauti baby mama. Nikamwambia yeye nilikuwa nakupa angalizo tu. Unaona?
Asubuhi ngumu kwa
Tua pande zote mbili inakuwa ni kitu kizuri pia, lakini huko nyuma kidogo back in the days radio pia tulipiga piga, kwa hiyo kwa namna yake yani tunaishi nao vizuri.
Sio mgeni sana. Yaani haikushindi yani. Kazi inaenda vizuri tu.
Sasa tupo na King hapa.
Hapo umeongea.
Kwa hiyo hamna kitu kinashindikana.
Kwa upande wa pili B12 sasa hivi ni dunia sasa hivi ya mashughuli zetu hizi ni visual.
Yeah.
Tunakwenda visual na tunakwenda kawaida hapo. Vipi kwenye empire letu ili visual tunakaaje?
Empire kwanza tumetuma maombi pale TVE kwamba show iwe inaenda live kuanzia saa 1 hadi saa 3 za usiku.
Yeah.
Josh taarifa hizo wanazo.
Josh nafikiri ameshafikishiwa. Kwa nafikiri mimi maombi bado yapo.
Wamepeleka maombi.
Tumepeleka maombi.
Kwa hiyo nafikiri itakapokuwa sawa tutakuwa tunaenda live, lakini
Yeah.
Lakini
tutakuwa sana tuko online muda mwingi. Big time.
najua nyinyi wote wawili JONIJOO na B12 mna channels nzuri sana za YouTube na zinakwenda sana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Mzigo utaonekana kule kwetu.
Mzigo utaonekana kama hii hapa ni kamera ya Dozen Selection unayoiona hapa.
Kwa michongo lazima iende.
Kampuni yetu ile.
Kwa hiyo lazima iende YouTube. Na naona saa yuko hapa, so tutakuwa na fujo nyingi.
Kwa hiyo michongo tuienjoy kama tusipanic, tutulie. Raia tu
Joto la asubuhi itakuwaje?
Sasa kama kicheza vizuri lazima uharibu.
kama sijatoa tusi la nguoni hewani ndio siku hiyo. Hapo nitakushindana na vijana hawa.
We Musa wewe.
Utitie maneno yako na wewe ushazoea wewe uchangamshe mazungumzo mpaka utoe mitusi.
Wakakubadilisha mtu mzima. Wakakufunika wakuweke katikati.
Wazee wadogo na kufunika wanakuja na mitusi yako ya baa.
ukaona wewe nipate mtusi na mimi iende.
Karibu
Alafu Musa alizingatia muda.
umeona sasa?
Alizingatia muda wenyewe.
Bwana sawa sawa, JONIJOO.
Yeah, bro. Kweli, true.
Sasa huko tunapokuja, je, tuna taratibu gani?
Unajua kwa namna yake ukiwa unaandaa kitu lazima, au ukiwa una create lazima uangalie unataka akina nani.
Ndio swala msingi hilo.
Kwa sisi tumejaribu kuangalia pia zile level zote, hata wazee kwa namna yake pia ukisikiliza Empire kuna vitu pia atavipata.
Kwa hiyo hatujataka kuacha mtu kuanzia kijana sijui nani wote.
Unajua wazee ndo kama mimi sasa hivi.
Hapana.
Sasa mimi na uzee gani? Kiumri mimi ungesema ndo mzee au sio B12? Kwa hiyo mmetulenga hata sisi.
Sasa kwa uzee huo
Wote, yani wewe mwenyewe ukisikiliza unapata kile
kuna vitu hujui, inabidi usikilize Empire alafu
Kwa hiyo Empire si kipindi ambacho kimelenga vijana wadogo tu sana.
uvijue. Vijana wadogo pia wana vitu vyao mle ndani vingi zaidi.
Viko vingi tu. Lakini akina sisi, kina Sebo, kina Majei, kina Dizo, kuna vitu mnaona vya Dizo eti kwa mfano B12.
Wala wakija tunawapa nao kule wanatulia.
vitu vya Dizo kwenye Now You Know pale anakaa, Maujanja Supply anakaa.
Anatulia vizuri, anatulia pale.
Na kwenye ngoma anapenda Dizo, anapenda ngoma na kaa.
Sasa si unaona swala fulani jepesi.
Dizo anapenda masebene sasa kwenye nani masebene yatakuwepo.
Basi hapo itabidi tumwache.
Hapo eh.
Hapo itabidi tumwache.
Sasa jamani, kama kuna lolote la kumalizia sasa.
Yeah. Big time.
Big time.
Mimi nafikiri
Jimwageni sasa.
Nimezoea mambo fulani old school.
huku ni vitu fulani touch.
Vitu fulani vya kutouch. So inawezekana nika touch button tukayumba kidogo, msiwaze. Yani baada ya muda tutakaa tu sawa.
Tuelewane tu.
Ila point ya msingi ni kwamba mimi naamini we have the best entertainment show in Tanzania. Yani tuna show bora kabisa ya burudani ambayo haijawahi kutokea Tanzania, ina experience ya kipekee.
No doubt. Tiririka na mpangilio mzima wa kipindi.
Yeah.
Kwenye social media, ukija kwenye radio, yani it's just too much.
Yeah.
Nadhani show.